Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta wa Munyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza, lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia wana katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwa kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio?